Huu sasa hivi kukupitisha kwenye ujumbe mahususi ambao utakukumbusha na kufungua fahamu zako. Na ujumbe huo unaitwa Vita, Majeshi na Silaha katika Biblia. Vita, majeshi na silaha katika Biblia. Na nitaanza na uchambuzi kuhusu vita. Uchambuzi kuhusu asili ya vita. Asili ya vita ni uasi ambao ulianzia mbinguni. Asili ya vita ni uasi wa malaika ulioanzia mbinguni. Na maandiko yatakayotupa uchambuzi huo ni Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 9. Ufunuo wa Yohana 12:7 mpaka 9. Na nukuu: kisha kukawa na vita mbinguni. Yaani mpaka hapo tu. Kisha kukawa na vita wapi? Mbinguni. Haya, Mikaeli na malaika zake wakapigana dhidi ya yule joka. Yule joka akapigana nao, yeye na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, yeye audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa duniani, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Mwisho wa kunukuu. Sasa katika tafsiri ya maandiko, kisa hiki kina nadharia tofauti zinavyotafsiriwa na wanaotafsiri unabii. Wengine wanasema hii vita itatokea mbinguni huko mbeleni. Wengine wanasema hii vita ilikwisha kutokea huko zamani kabla hata binadamu kuumbwa. Sasa hatutazami sasa upande upi uko sahihi, lakini tunachotazama ni maandiko yasemavyo. Na ukisoma utakuta kuna vipengele vinaunga mkono nadharia ya ilifanyika zamani na vipengele vingine vinaunga mkono na nadharia ya mbeleni, lakini ujumbe unazungumzia vita. Kisa cha kuyanukuu haya maandiko kwenu ni kwa sababu yanataja moja kwa moja, hayatumii mifano au mafumbo, Yanataja moja kwa moja mpambano huu ni kati ya nani na nani na wapi, lini, achana nayo. Mpambano ni kati ya nani na nani na wapi. Halo, tuko pamoja? Kwa hiyo vita ilianzia mbinguni na vita ilianzishwa na malaika, na malaika wa Mungu na malaika wa shetani, kwa maana ni pande mbili, kati ya malaika wa Mungu na malaika wa shetani. Tumesoma, imeandikwa hapo, malaika sema shetani na malaika zake. Sasa nachotaka ukikumbuke pointi ya muhimu ya kiufunuo hapo, kabla ya vita ulianza uasi. Umeona hapo? Kabla ya vita kilichotangulia ni nini? Uasi. Na muasisi wa uasi ametajwa, ndio maana anaitwa joka, nyoka, ibilisi na shetani. Yote hayo ni majina ya sifa za uasi. Ndio founder wa uasi. Na uasi maana yake ni kushindana na kuwa kinyume na kutaka kuwa badala ya Mungu. Mambo matatu: kushindana, kuwa kinyume na kuwa badala wa Mungu. Huyu muasisi alitaka kuwa sawa na Mungu, akae kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Na ili aweze kukaa kwenye kiti cha enzi cha Mungu, ilibidi ianze campaign ya ushawishi kati ya malaika ili apate wafuasi wa kumuunga mkono. Na akafanya campaign, na campaign inatuelezea akafaulu kupata theluthi ya malaika wote mbinguni. Hadi katika malaika watatu akawa anampata mmoja kwa malaika wote mbinguni. Na alipopata kikosi hicho sasa, ndipo sasa wakataka kutekeleza ajenda ya mapinduzi. Sasa huyu kiumbe, naomba kuanzia leo usimtanie. Usimtanie. Yaani aliyefanya kampeni akashawishi theluthi ya malaika wakamuunga mkono. Kwa nafikiri kampeni alikuwa anafanya ni ya nini? Kampeni ya kumsema Mungu vibaya kwa malaika, kwamba huyu Amekalia kiti hiki, hataki kuachia. Ndio kampeni zenyewe. Alafu dikteta mno. Nyie mnaoyasikia huko duniani mnafikiri kwamba ni copy na kupaste. Kuna mahali kampeni ilianzia. Kwa hiyo alikuwa na ushawishi ya kumfanya Mungu aonekane hafai kwenda kukaa kwenye kiti. Ndio maana nakwambia usimtanie huyu kiumbe. Na kumtania ni kumsema ovyo ovyo. Kila saa shetani, oh shetani, oh shetani, oh shetani, oh shetani. Usimtanie. Alipofanikisha zoezi kati ya wale ambao alishindwa kuwashawishi ni Mikaeli. Na Mikaeli, ili jina neno Mikaeli tafsiri yake ni nani anayetaka kuwa kama Mungu. Hakusubiri agizo la Mungu aseme neno, alichukua hatua ya kumkabili. Katika kutafsiri elimu ya malaika, wametajwa malaika watatu ambao wana hadhi ya kuwa malaika wakuu. Huyu wa kwanza aliitwa Lucifer, wa pili Mikaeli, wa tatu Gabrieli. Hawa ni malaika wakuu watatu wanaotajwa katika Biblia. Sasa katika hao watatu Lucifer ndiye alikuwa senior kwa hadhi ya uandamizi. Lucifer alikuwa ni senior. Kwa hiyo Mikaeli aliamua kuingilia kati kwa sababu alipoona senior wake anachokifanya ni kampeni dhidi ya muombaji, akasema nani anataka kuwa kama Mungu? Kwa hiyo akaamua sasa kupambana yeye na waliokuwa chini yake, waliosalia upande wa Mungu. Ndio vita ikapigwa au ikapiganwa mbinguni. Kwa hiyo vita asili yake ni uasi, na uasi ni dhidi ya mamlaka ya Mungu ambao unatokana na kampeni ya ushawishi wa kuasi mamlaka. Kwani kuna swali hapo? Tuendelee.